Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza kuwa limezuia jaribio la mapinduzi dhidi ya Rais Felix Tshisekedi huko Kinshasa. Msemaji wa jeshi la DR Congo, Brig Jenerali Sylvain Ekenge, amesema kwenye kituo cha runinga cha taifa RTNC TV kwamba washukiwa kadhaa wanazuiliwa na hali sasa imethibitiwa. Tangazo hili linajiri saa chache baada ya watu wenye silaha kushambulia nyumba ya Vital Kamerhe, mkuu wa zamani wa majeshi na mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi Jumapili asubuhi. Walioshuhudia wanasema kundi la takriban washambuliaji 20 wakiwa wamevalia sare za jeshi walishambulia makazi hayo na ufyatuliaji wa risasi na ukafuatia baadaye. Ripoti za vyombo vya habari vya ndani zilisema washambuliaji hao walikuwa wanachama wa vuguvugu wa New Zaire linalohusishwa na aliyekuwa mwanasiasa aliyeko uhamishoni Christian Malanga. Walinzi wawili na mshambuliaji waliuawa katika shambulio la nyumba ya Bwana Kamerhe, msemaji wake na balozi wa Japani ameandika kwenye machapisho ya mtandao wa kijamii wa X, yani Twitter. Lakini BBC imeona video ya Bwana Malanga akisema kwa Kilingala, lugha ya wenyeji, "Sisi wanajeshi tumechoka, hatuwezi kuandamana pamoja na vita." Rais Tshisekedi alichaguliwa tena kwa muhula wa pili katika uchaguzi uliozozaniwa mwaka jana mwezi Disemba. Alishinda takriban asilimia 78 ya kura. Takriban watu 20 waliuawa katika ghasia zinazohusiana na uchaguzi wakati wa maandalizi ya upigaji kura. Kongo ni nchi yenye utajiri mkubwa wa madini na idadi kubwa ya watu, lakini licha ya hali hii maisha haya Kongo ni nchi yenye utajiri mkubwa wa madini na idadi kubwa ya watu, lakini licha ya hali hii maisha hayajaboreka kwa watu wengi, huko migogoro, ufisadi na utawala mbovu vikiendelea. Sehemu kubwa ya maliasili za nchi hiyo ziko mashariki ambako ghasia bado zinaendelea licha ya jitihada za Bwana Tshisekedi za kukabiliana na hali hiyo na kuleta wanajeshi wa kikanda. Rais Tshisekedi hajatoa tamko lolote kuhusu tukio hili kufikia muda wa machapisho. Balozi wa Japani katika mji mkuu wa Kongo amewaonya Wajapani walioko DRC kutotoka nje.
JM Media tunatambulika.